Naam, karibu mtazamaji, nafahamika kama Lulu Hassan. Wafanyabiashara wa vinyago mjini Narok wanalalamikia makadirio ya bajeti ya mwaka 2024-2025 yaliyosomwa jana na Waziri wa Hazina Kuu ya Kitaifa Profesa Njuguna Ndung'u, wakilalamikia mapendekezo ya nyongeza ya ushuru wa bidhaa muhimu. Wafanyabiashara hao wanalalamikia kudorora kwa biashara zao.
Hii ushuru mingi ita affect wa hata kazi zetu. Kama mimi ndio chairman ya wale wanauzia watalii, huwa sometimes wanalia sana, ndio hata wakitishwa hiyo kodi saa ingine hawajauza, so huwa wanasumbuliwa sana, sometimes hawauzi. Hata hiyo 50 bob wanalipa kwa wiki mara tatu bado inawasumbua sana. Sasa hii ikiongezwa, naona watafinyika sana.
Hii bajeti imesomwa, nikijaribu kuiangalia naona kwangu kama mwananchi, kwangu ninaumia sana. So kile ambacho ningesema kama mwanabiashara katika hali hiyo tulio, mimi ningesema kwamba tuwe tumeangalia upande mwingine, at least tusiwe na hali ya kufinywa, kwa maana maisha ni ngumu.
Hii budget ya leo sisi tunaona tu yenyewe inatu affect sana kwa utalii. Mambo kama hii ya sababu, unajua hivi vinyago mara nyingi huwa tunatumia miti zinakatwa mawe, so hii mambo ya kuongeza mambo ya vitu kuongezwa ongezwa inatudhuru, hata sisi inatudhuru. Inatudhuru sababu vitu nyingi tunategemea mafundi, na mafundi pia hii wana vitu kama miti wanakata, shanga wananunua dukani, na unaona zikiongezwa ushuru hata.